Doumbia. Umeonaje?
Ila mimi naisikitikia tu ile milingoti, maana pale anaposimama golikipa pale inaitaga milingoti mitatu pale. Yaani zile chuma zile, si zinaitwa milingoti mitatu ile. Sasa ile mimi ndio naionea huruma, lakini sio nyavu kutikisika kwa pila ile ambayo nimelishuhudia jana kule. Ile piem piem kijola. Alafu ile striker lao la magoli, sio striker la magoli, lile striker la kupopoa nazi, striker la kugongesha miamba. Yaani ukitaka ujue lile la yani ile striker la kupopoa nani, kupopoa nazi au mapera.
Kupopoa nazi.
Yaani mimi nashangaa jana yeye na kipa la mpira. Unaambia limepopoa nani pale? Ule mlingoti wa watu unaambia mpaka umepinda kule baba. Ule mna hamna steady, hamna mchezaji mle.
Ulipinda.
Mimi nimekwambia je, yani mle hamna mchezaji mle. Tena kiwanja unaambiwa kimeng'aa kama vile mtu unaambia yeye na golikipa anaenda kupiga ule mwamba. Nikaona Mungu wangu kuna mchezaji tena hapa baba, mle amepigwa baba, hamna kitu.
Simbeze kwenye mechi ya kwanza.
Sasa kama uwanja ule umenyooka wa Kigali ule umenyoka namna ile, mtu anapopoa nazi kama vile. Sasa kienda kukutana na viwanja vya Mbeya, vya Dodoma, soko nne huko yule na Ngwanda huko, ataviweza viwanja vile? Kiwanja kimekaa hivi kama nyoka, atakiweza kweli? Kama kiwanja kile cha Kigali kinamshinda. Maana pale unaweza kusikia bwana, labda uwanja unamshinda. Sasa kama uwanja ule pitch imenyoka pale umemshinda kuutumia ule uwanja. Sasa nenda kukutana huko Dodoma kwa Wagogo huko, huko Arusha huko, kiwanja unaambia kimekaa hivi kama Kalimang'ombe, ataviweza yule mchezaji yule? Baba, hamna mchezaji yule amepigwa mle baba, anaitwa nani?
Amepigwa za uso.
Anaitwa Ibrahim nani? Anaitwa Ibrahim Doumbia.
Doumbia.
Unajua wale watoto wale, unajua kwanza, unajua sisi kipindi cha nyuma tulikuwa na mchezaji alikuwa anaitwa Mama Dudu Doumbia. Unamkumbuka yule? Sasa wao msimu akaona ngoja tumlete na sisi Doumbia. Sasa hawakujua sasa yule alikuwa anaitwa Mama Dudu Doumbia, huyu anaitwa Ibrahim Doumbia. Sasa ukiangalia hili jina la kwanza hili Ibrahimu, mimi najua majina ya Kigogo haya. Sasa yule mgogo yule unaweza kukuta alizamiaga huko. Sasa watoto wa muda alipomwona anaitwa Doumbia, mtu amekojua bonge la mchezaji mle, yule mgogo mtupu yule. Wengine wenyewe anaitwa Ibrahim, nikiwa kama rais wa Tanzania. Yaani katika timu ambayo itapata mateso itatembelea kichwa watoto wa Modi. Kama pila lile ni kwa pila lile nilolishuhudia kule Rwanda kule. Yaani timu ile kweli ije ishindane na Yanga hii ya sasa hivi ya moto yenye wachezaji wa kurungwa, mtu anaitwa Yaya Toure pale, nakwenda kukutana na Yaya Toure. Alafu kuna mtu anaitwa nani ile?
Anaitwa Sheikh Toure.
Anaitwa Shehe Toure. Sasa hii Shehe unatoa unaweka Yaya Toure pale kaka yeye. Yaani usiweke kabisa hii Shehe Toure. Weka pale Yaya Toure. Mdogo wake Yaya Toure yule.
Mdogo wake Yaya Toure.
Yule Yaya Toure, yule pale, yule Shehe Toure, yule mdogo wake nani, yule mchezaji Yaya Toure. Kwa hiyo huyu Yaya Toure mtupu ana udambudambu wa Yaya Toure. Yule unaambiwaje? Ndio maana msimu huu yani kwenye hiyo tarehe 12 ya Tatamudi ile timu niliyoiona kule Rwanda kule, yule alikuwa anapopoa nazo ile. Sasa isikipatikana faulo. Yani sasa hapa wachagua watoto wa Mudi. Aenda kapige na Allan Okello, aenda kapige ya Toure ama apige yule nani Kangwanda watoto wa Mudi. Yani hapa mimi na kwa, yani hapa kwanza mimi na Kangwanda mimi. Hapa na ya Toure mimi. Pale na Allan Okello au kuna Kangwanda yani leo tarehe 12. Kwa pila lile nashuhudia Rwanda kule na yule akifika robo finali kule kwenye michuano ile kule niitwe Bobby mimi. Mtoto wa Mudi labda robo ya unga, lakini sio kwenye michuano ya Kagame Cup. Mimi naweza nikasema hata wale kwenye wale waandaaji ile michuano ya Kagame, kwani Yanga hawajaiona jamani? Si bora ingechukua Yanga au Yanga imekataa?
Yanga imekataa kweli.
Yanga, na si hatuwezi kwenda kucheza mashindano ambayo ya kitoto. Wewe nikibeba kombe la Kagame siendi, niko hapa hapa siendi, yani kombe lile ni sasa na kombe la Mapinduzi. Yaani unalibeba kombe uko hapa hapa kambi ya Uzamwenge. Mimi nataka ligi ya mabingwa au ligi kuu Tanzania bara. Kombe lile la ni Kagame. Kwani ile kombe la Kagame si nilikuwa nashiriki mimi mle? Tena walikuwa wanalileta hapa kwa Mkapa, tunalikona kipindi kile Yanga yupo. Walikuwa wanalileta hapo kwa Mkapa hapo. Yanga baada ya kutoka ndo wakaona sasa kule wamebaki watoto watupu. Yaani mtoto wa Mudi mtoto huyo Singida mtoto zamani hata Azam mwenyewe alikuwa anashiriki. Azam msimu mwenyewe alikataa ile kombe. Kwa hiyo unaona jinsi gani kule wameenda kushiriki watoto watupu. Angalia kule wanapopapatuana kule. Yaani wewe kama ameshindwa kuifunga ile timu aliocheza nao mtoto wa Mudi jana ile. Yaani hapa Tanzania sasa na Kitayosa, lakini kashindwa kuifunga pale. Sasa huyo ndo nataka tuko kule. Eh? Ile timu Madagascar wale yani hiyo Madagascar unajua wewe ni sasa hapa Tanzania unaposikia Kitayosa ama nani Iringa United, lakini kashindwa kuwafunga wale. Lile striker lao wala mabao sio striker la mabao, sema striker la kupopoa miamba ya nani
Pale wamejikanyaga.
Yaani mle amepigwa na kitu kizito, yani mle wamefyonzwa. Lakini mimi angalizo sehemu moja tu. Si unaona lile striker lao wanasema la magoli sasa hivi linapopoa nani milingoti ya nani pale anaposimama golikipa pale. Sasa wakija kwenye ligi kuu kianza kupopoa hivyo hivyo nazi mapela, utasikia lawama kwa Mangungu. Na wakati kipindi hiki kwenye usajili Mangungu hahusiki. Hajaletwa yule, hajaletwa Mangungu. Kimya. Ukitaka kujua kabisa si klabu yetu wachezaji waga anajituma, angalia kwanza wala wachezaji watatu, yani huyu nani ya Toure pamoja na huyu Kangwana na yule mwingine Zangoni sijui. Hebu Zakwani. Unajua Kiruga hiki kinacho cha Kihehe bwana kinachanganya. Yani ya Toure pamoja na Zakwani pamoja na huyu Kangwanda. Sio unaona ametambulishwa na mwenyekiti wa klabu barani Afrika wote nchini Harris. Haya kule kwao kule Tambulisha nani? Wewe wachezaji anasimamiwa na yule nani msemaji wao Ame Ame. Kweli wachezaji wakasimamiwa na Ame Ame jamani kweli kutomna mchezaji kweli.
Katika upande wenu hivi Kangwanda ni mchezaji wa design.
Mama! Yule kwanza, yule jamaa kwanza baada ya kutangazwa pale na Engineer Hersi, kabidi nianze kufuatilia klipu zake. Yule kwanza anaweza kupita kwenye msitu wa watu 8. Yaani anaweza kaondoka nao kutoka golini kwake, akaenda nao mpaka golini, hapa akifika kule anawapiga chenga, anampiga chenga kipa, anachungulia goli, asifungi asave, anarudi tena alikotoka. Baada hapo anarudi tena. Yaani yule anawapiga chenga mpaka wachezaji wenzie. Yaani timu wanaocheza kwa mfano sikasajiliwa kwa sisi. Yaani yule anaweza kumpiga mpaka Pacome yule anajisahau kwamba huyu ni mchezaji mwenzie. Yaani yule jamani hatari yule jamaa. Yaani yule anapiga uwanja mzima, anapiga chenga huyu mpinzani anapiga chenga mpaka nyinyi wenyewe mliomo kwenye timu kule. Mbona hujafuatilia mazoezi yule jamaa? Kwanza kwenye long ranges ni hatari. Ndio maana nimekuambia tarehe 12 zikipatikana faulu hata hiyo wiki ya mwananchi yenyewe. Tena nilikuwa nalitaka mtoto wa Mudi nilialike pale. Zile faulu kwanza yule jamaa unaambia mpira uliokuwa nao kwenye faulo zile zinawekwa hivi. Yaani yule jamaa kwanza wachezaji wengine wanaibaga mpira wanasogeza mbele kidogo. Sasa yeye anarudisha nyuma, anaona pale hapamtoshi pale. Yule jamaa kwanza, yule jamaa penalty anapiga kwa kutumia kichwa. Sasa wewe uoni balaa hilo ndugu yangu? Hatari.
Penalty afika kutumia.
Penalty anapiga kwa kichwa yule jamaa yule. Jamani hatari unajua yule jamaa. Wewe jiulize penalty inapigwaje pigoje kwa kichwa yule jamaa. Watu penalty wanapiga kwa miguu. Sasa yule penalty anapiga kwa kichwa yule. Sasa ukitaka uamini subiri wiki ya mwananchi au kwenye ile nini ngao ya jamii ile ndio utamjua ipatikane penalty uone kama atatumia mguu yule. Yule anapiga kwa kichwa yule. Yule jamaa. Mazoezi unaambiwa yule jamaa kwanza na siku moja unaambiwa ameweka mafuta full tanki kwenye Range Rover. Unaambiwa alikimbia mpaka Range Rover imeisha mafuta pale. Pye, mafuta jamaa anazidi kuyoyoma, Range Rover imeachwa. Wakapambanishwa na nani wale nani swala. Nani hawa nani farasi. Unaambiwa swala farasi ilikimbia mpaka miguu imeenda tenge. Jamaa unaambiwa anazidi kwenda hivi. Yule jamaa ni hatari. Siku hiyo yule jamaa kwanza ana vigingi, ana mwili nyumba. Siku moja wakati anafanya mazoezi, unaambiwa alimkaba ng'ombe kofi, nani alimkaba ng'ombe mpaka akafa. Wakalipomwachenga wakampa lile ng'ombe lile wanasema kule nyumbani anaita magida la kulimia lile. Alimtandika kofi moja tu ng'ombe chali mpaka akafa. Yule jamaa ni hatari kaka. Baba, mazoezi anafanya yule jamaa. Ay. Kwanza mimi nawaonya magolikipa. Cha kwanza kabisa. Kwa sababu yule jamaa kwanza juzi alivyoingia hivi town kashapasua mipira mitatu. Yule jamaa yule kashapasua mipira hii. Mashuti hayo. Hizi tena sio mashuti, inaitwa long rangers blockbuster one missile. Yule jamaa kwanza mimi nawaonya magolikipa. Sasa kama mtu anapiga zile faulo, ule mpira kama ukimkosa golikipa ukienda kibamsi pale kwenye ile milingoti mitatu, ukifika kwenye ile wanasema imegonga besela, baba ule mlingoti mpaka unapinda. Sasa kama mtu anapiga ule mlingoti na mguu mpaka unapinda. Je, ukimkuta golikipa si unakwenda kugawa, anaenda kugawa mapupu na mabandama na figo pale.
Yule wiga yule mnyumbulifu wanamuita Zakuani anacheza huko. Na klipu zake zinatisha na kukimbiza watu.
Yule mzee wa Majalo. Sasa yule jamaa kwanza ukimweka winga kule, maana winga si ndo mara nyingi huwaga anamwaga mimaji yule. Sasa haitwi mimaji, yule jamaa anaitwa anamwaga upupu. Yaani mpira wake akiupiga hivi, kama hujakaa vizuri unashangaa mwili unawasha nini tena, kumbe mpira huo. Yule jamaa unaambia yule sio anamwaga maji. Yaani yule jamaa ile tunaposemaga mwaga maji kama yule Lomalisa kwa mwaga mimaji. Sasa yule mwagi maji, yule anamwaga upupu. Yaani mpira ukija namna hii, leo unaweza ukashangaa mwili wote unajikunguta unawasha upupu, kumbe mpira huyo. Yule jamaa
Wiga mnyumbulifu.
nimekwambia hivi kuna watu watakwenda kutembelea kichwa tarehe 12. Yaani mimi nimekwambia zile mashine tatu, mtu tatu ndani ya track moja. Zile vitu za kazi zile baba, nimefuatilia. Nimekwambia yani yule jamaa kwanza kwenye ile mipira wanaita nini? Wanaita ule mpira ambao wamekushambulia sana alafu baadaye ukapigwa inaitwa nani ile? Wamekushambulia sana alafu kamgeukia wewe. Yaani kwa mfano sasa wamekushambulia counter attack. Yule jamaa kwenye counter attack zile pia pia. Yaani yule jamaa ukamtanguliza mpira mbele hivi. Yule jamaa kwanza kukimbia anakimbia zaidi ya boxer. Kwanza kwenye yani yule jamaa anakimbia zaidi ya boxer. Huyo nani za kwani sijui za kwani yule jamaa nimefuatilia baadhi ya klipu. Alipiga siku moja kwanza wakati anacheza na timu pinzani. Wachezaji wake wote walikula kadi nyekundu akabaki peke yake. Unaambiwa mashabiki waliondoka na ushindi pale wa goli 5, alifunga peke yake. Wewe za kwani yule. Yule jamani hatari mimi kama. Yaani msimu huu kwanza leo tarehe 12. Mimi naomba kwanza watoto wa Mudi waingize timu yao yote wachezaji 21. Alafu mimi naingiza mtu tatu, tunamweka Zakwani, namweka Yaya Toure, alafu namweka na Kangwanda. Na tunapata ushindi. Alafu refa namwambia hebu mpe kadi moja bakie wawili hapo. Tena inawezekana nakwambia toa wote abaki huyo mmoja peke yake Zakwani. Yule Zakwani unaambiaje katika Tanzania hii?
Au timu yote Watatu.
Yaani nimekwambia watoto wa Mudi katika wachezaji wanasajili wachezaji sijui 22 sijui 21. Sasa siku hiyo tarehe 12 waingize timu yote, yani tu si yote. Alafu anaingia Zakwani peke yake.
Hadi benchi la ufundi.
Mpaka na nani yule hame na mwenyewe awepo, Mangungu awepo, yule nani yule msem nani yule bosi wao Mudi yule awepo, huyo hame awepo, yule Mangungu awepo, Tiageni awepo, yani wote asikosekane hata mtu.
Ndani wote.
Alafu mimi namuingiza huyo Zakwani peke yake. Anaondoka na ushindi pale kaka. Sasa wewe jamaa kwanza wewe mfuatilie yule jamaa. Yule jamaa kwanza kuondoka ni kijiji ni jambo la kawaida tu. Mpira yenyewe ikimwona inamuogopa yule jamaa yule. Mimi nimekwambia hivi town kule tayari kashapasua mipira mitatu mpaka sasa hivi tunavyoongea kapasua mipira mitatu yule jamaa. Yaani yule jamaa anapiga long ranges blockbuster one missile. Yes we blockbuster one missile of mchezo. Mchezo katikiwa kama rais wa bana msimu huu kombe la Golden Leaf ya ligi ya mabingwa kule. Baba Homeboys. Kwanza yule jamaa anakuambia ligi kuu Tanzania bara mimi nimekuja kama kufanya nyongeza. Kwanza akauliza, kwani tarehe 12 kuna nini? Nikamwambia kuna kajamaa mmoja kanatupiga piga kelele kapo mtaa Msimbazi hapo, akamwambia au achana nao, mimi nataka Manchester. Yule jamaa kashacheza Manchester, kashacheza Real Madrid yule jamaa. Kwa sababu wale kwanza na mchinganyo. Unajua yule Kangwanda yule. Kuna yule mchezaji ambaye tumemtoa nani kule? Yule MVP. Unajua kumleta MVP baba kule ndio huyo Kangwanda. Kwanza yule jamaa yule Kangwanda unaambiwa katika ligi ya Zambia. Yule jamaa ni mashine ya kufa, mtu ndio tegemeo kwenye timu ya taifa ya Zambia. Alafu sasa ukitoka kwenye timu ya Zambia sasa hilo tutashuhudia pira kizambia Zambia zaidi. Wao walikuwa na mse wanatupiga kelele wanakuambia na mwamba nani yule? Mwamba Lusaka. Sasa yule Mwamba Lusaka yule fake. Sasa original mwenyewe ndio huyu hapa, ndo nani huyu Kangwanda huyu. Huyu ndo mwenyewe sasa. Mbona yeye mwenyewe anakuambia nyinyi mlikuwa mnatupigia kelele mnasema kuna Mwamba Lusaka, mbona si hatumjui? Sasa yule ndo mwalimu wake sasa. Yaani yule unapomwona yule huyo nani Chama. Sasa yule ndo mwalimu wake yule Kangwanda, yule ndo mwalimu wake sasa.
Chama inaonekana Chama kapewa jina na Kangwanda.
Yule kapewa jina na Kangwanda, na ndio maana alipokuja tu Chama mwenyewe kashaanza kuogopa tarehe 12. Yaani tena tukashangaa hiyo siku wakipanga kule kazi, unashangaa Chama yule kwa watoto mmoja anaomba sabu kule. Alafu kitoka hapo sasa tunaingia zetu kule nani kule. Maana zile mtu yule nani yule Yaya Toure yule ana uraia wa Ufaransa lakini amesomea Cuba, lakini uraia wake kabisa yupo kule visima vya Komoro kule. Sasa hilo pila la Kifaransa Faransa ule udambu wa nani wa nani ule
Pila Mbappe, pila Dembele.
Nitaka kuongea umomo nikwambia utashuhudia lile pila Kimbape Mbappe sasa. Yule jamaa na udambu udambu alafu ni ndugu yake Mbappe yule. Mimi sina nakwambia mimi nakulisha sasa bado naye. Ana undugu na Mbappe Mbappe sasa lile hey, yule Ibrahim nani yule? Yule ana udambu udambu wa Kimbape Mbappe sasa lile pila unaambia pila Zambia, pila Kimbape Mbappe, pila lile Ufaransa. Baba pila Komoro utakuja kulishuhudia tarehe 12 kaka. Huyo mchezaji huyo ambao amemleta Toto Muda anaitwa nani? Anaitwa Ibrahim, anaitwa Ibrahim nani? Ana huyo Doumbia. Tumemuuliza Djigui Diarra anakwambia mjui. Anakwambia mimi nasikia Toto Muda amemshusha mtu anaitwa Ibrahim Doumbia. Mbona uko kwetu? Maana ametoka nchini Mali yule. Anakwambia hajui kama kuna mchezaji anaitwa Doumbia kule kwao kule. Eh bana, unaambiwa unajua mtu anaposema Mali, muulize Mali sehemu gani? Sasa na mtu ukimuuliza kwa mfano umekutana nje za nje, unamuuliza wewe wa wapi? Ah, mimi Mtanzania, Tanzania kubwa. Unaweza kukuta mtu kutoka Dodoma huko kwa Idifu huko Ndandani huko Umwa Kaleli huko. Kwa hiyo yule unapomwona wewe, yule unaambiwa kule Mali kule alikuwa anacheza labda nani mpira wa serikali za mitaa au timu ya kijiji. Hajulikani. Nani Djigui Diarra mimi simemuuliza kaka mjui. Kaka.
Bwana Utopolo, tusiandikie mada wakati muda upo. Tusubiri sasa muda wenyewe ufike ndio tutajua nani kasajili nani hasajili. Mimi nikushukuru sana.
Unajua kuna kusajili na kuokotana, kule unaokotana kule. Wewe niambie, wewe mchezaji gani katambulishwa na mwenyekiti Mangungu? Hakuna.